Ya red na black.
Nakumbuka.
Basi kuna vile huyu Cindy ya inasemekana alienda huko na alienda na kuku ya black na msuma ya red na black, alafu akaombewa. Sasa King Master anaweza fanya tu zero grazing. Unajua ile zero grazing yene mtu anafungwa tu place moja hawezi toka. Umewahi ona King Master akitoka kwa nyumba? We tangu wawane. Umeona?
Amefugwa kama kuku. Hatoki ndani.
Yes. Yes, so that is what is going on. Hiyo ni news nimetoka huko kwa Collins. So Collins alikuwa anaelezea watu vizuri, hasa nikasema oh, kumbe unaona, kumbe ndio kitu inafanyika cause haikai normal, unaona, cause mimi you see this woman, sisi mimi nawajua hii ya King Master haikai normal, yeah. So guys, mimi all I can say, put King Master in prayers. Maybe and maybe mtu organize rescue mission ya boy child. Yeah. Kama if you're not praying, then organize.
Lady Jacqueline, there are things that need prayers and there are things that needs a sober mind.
Yeah.
Eh? Whatever you guys believe, I believe that
Yeah.
Pita, subiri kwanza.
King Master.
Unajua Pita naandika so utakuwa mchanga.
Sawa.
Subiri Lady Jackie namalize, then uchukue mic.
Yes, niko karibu kumaliza.
Sasa unaandika. Ngoja malizie.
Yeah. So nimeona hapo watu wakiandika ya kwamba what we need is a rescue mission for boy child because boy child amewekwa zero grazing na kuku ya black haizi toka.
Wewe Lady Jackie, mbona kuna time inaipokea hapa inaendana na vitu ambavyo unavyoongea?
Ni kweli, ni kweli, ndio nakwambia that is what is happening here guys, because it's not normal. Guys, just fungeni tu macho zenyu muangalie hii kitu vizuri, mnaelewa? It's not normal. Alafu another thing, sikiza Boscan, so kuna tu venye huyu Cindy baby, huyu Cindy wetu, huyu Cindy tu moja moja moja. Si huyu Cindy alikuwa anataka mwanaume kutoka US. Kwa nini amechukua King Master? Kwani King Master ametoka US? Ni tangu lini Cindy kachukua mwanaume mwenye hana lolote, hana chake? Amuoni kuna kitu hapa? Haya, anyway, hii ni umbea nimetoa huko kwa Kolo, kwa hivyo mtu asinini, mtu aende aulize Solo. Mimi msiniulize maswali, nimemaliza hii story.
Okay, Mike kabla, asante sana Lady Jacqueline kwa chai ulivyoleta. Majirani, inasemekana nimepewa na masufuria hapa hivi navyoongea na nyinyi, masufuria ya kila aina. Kumbe kuku ambao King Master kabla ya kuchinjwa alipotembelea kwao na Cindy, inasemekana King Master ni shahidi wa maneno haya. Kuku ambao alipewa alikuwa kuku wa madawa, na mwisho wa siku wakamnawisha damu kwa mikono yake, eti ni mila na desturi, lakini ilikuwa ni njia ya kumfunga. Nimepewa evidence hapa. Peter Kioi, chukua mic.
Ngoja kabla Peter kuongea, nataka kuongea juu ya hiyo kuku. Ta hakufaa kukula hiyo kuku, hiyo kuku ya black yenye ilichinjwa kwa kina Cindy. Ilifaa aseme no thank you kimila. Alafu ni kwa nini ame choose King Master ili na sio mwanaume kutoka US ama Canada? Ni kwa sababu King Master ni ile bridge, unaona ile bridge ya kwenda kwa yule mwanaume wa US, unaona, kwa sababu sahizi kuna nini Roso mdogo, Roso small yuko hapo kwa hiyo platform. Umemwona hapo amechill tu, si umemwona?
Okay.
Umeona, si umeona Roso mdogo, si Otis umemwona?
Makali we nao usha.
Hebu sema tu kweli umemwona.
Sawa, nimemuona.
Si amechill tu hapo, amengoja, anangoja tu King Master amalize, Cindy apige firimbi frrr, alafu boom. Yeah. So King Master anatumika kwa hiyo. Anyway, wacha ni mute, sitaki kusema mingi. Pita, chukua mic, nimemaliza.
Mimi Boscan nitakuwa nahusishwa na mambo ya comment section. Nimesikia kuna watu content creators ambao they are so super, ni maceleb. Unajua mimi sijaiona bado mpaka sasa hivi mimi sijaona celebrity hapa Kenyan TikTok because sisi wote ni ombaomba. Achana na comment section, ni watu wengine wako dunia yao. Sisi wenye tunafungua live wa Kenya kwanza, kwanza residents in Kenya.
My friend, we are suffering, we are struggling. Tunapata two views but money iko empty. We are the people that have bills to pay, debts to pay, but we prepare.
Focus
So let me be dealing, let me focus on the comment section.
Hiyo wanga tu kujichocha Peter, hiyo wanga tunajichocha tu, lakini hakuna, hatuna any guys.
Hawa maceleb And with comment section I'm at peace. By the way, acha nikwambie hakuna kitu imenifanya nika feel low like somebody is telling you, I'm ready to open you a business of 500,000, open, register yourself, you become the CEO of your company. I'm going to top up when it is going to this, and I believe in that person. Let me just respect the comment section. They never post what they have, but what we post is what belongs to other people. That's the reality. Sasa wacha tu ning'ang'ane mimi, hata maisha yangu ijajipa, nang'ang'ana kwenda kuokoa familia ya wengine. Hebu nitoe vidole zangu kwa moto kabla niokoe ya wengine kwanza.
BK.
Yeah, I should.
Kuna nyinyi ana akili zake zingine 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 kabisa. Anyway, na chai inanifikia haraka haraka, eti baba lao zoom Cindy mara moja moja kwa moja. Tumeshafika kwa Cindy tukizoom.
Exact age, imagine. Yo, I love her so much. Ni mtu mwenye naweza tamtafuta tu. Wanga ananitafuta tu out of the blue kwa WhatsApp. Ananitafuta tu kuniongelesha. Unaona? Kunijulia hali. So I love her so much. Sasa wacha niseme hii kabla sijashuka. Mkisikia udaku zingine huko nje guys, ilikuwa tu umbea. Haikuwa serious. Sawa. Mi nilikuwa tu natembea, nimepata umbea kwa Kolo, nikaipeleka kwa Bosskhan. Guys, but I love you too so much. I'm so happy. Na namwona Bazoo, my amazing Green Max, yuko hapa amechill na nyinyi.
Lady J ni mwizi, amemfuata huyu huyu.
Bazoo, Bazoo, are you there? Ni kama yuko kweli anaongea?
Huyu ndo Roso mdogo.
Alikuwa ame mute hapo, sijui kama uko kazi.
Haki mwanamke huyu ni mwizi.
Yeah, ni kama ametoka. Ndwa vizuri guys.
Lady J.
Nimeshukuru.
Yeah, and Lady J ndio dharau
TikTok is a dirty game.
jaurachwa anakuja.
Iwinjo mago kik chandi, mago kik chandi. An gisedharawa marom nade. Bineno kaka opato na manyocha arwako Nakuru. Giketo nyaka kaka screen saver. To sechego to an gi lori mar milion 7.5, lori ma gin ok ginya afford an go. To opato, ni nyocha arwako opato Nakuru, koro ni ichaya. Ah, jogi eki ofuoga kamano, mano kike. Guys, I'm only speaking Greek. Let me go back. Let me go back to Kiswahili. But guys, iwinjo, stand strong.
Ki Mungu wangu.
Don't worry about what people are saying. That is their opinion. Unaelewa? That is their opinion.
Yeah,
Yeah, you focus with your own relationship and give it your best shot.
Lambadina wewe.
Sawa, King Master.
yeah,
Nyarwegi tiyudo nyako ma jaber ndi. To dhoge.
Mnajua kwani Lady J anaongea, huyu mwanamke naye ni mwizi. Yaani wezi wanajuana. Unajua kwani anaongea yote haya? Target yake sio King Master, target yake sio Cindy. Ulimi mtamu anauleta because ya huyo Bazuu iko hapo. Bazuu anaga maneno. Ana target Bazuu ili Bazuu aone kwamba Lady Jack ana support wakina nani? Wakina Cindy. Aki dunia hii. Majirani fungukeni. Mambo nime funguka.
Beautiful. Hmm? Beautiful. Lakini the mouth. King Master just ufunga tu.
Na huyu Anita ndo anatagetiwa. Mbona mnacheka majirani nini?
Yeah.
Mumenifasi usifungi live sasa, nataka kuondoka.
Mm.
If you be a man,
Oh, I am. Man bichi anakufanyaga unakuja kwa
God will bless him. Cindy, God will bless him, usijali.
just be a man of God.
Justice for boy child.
I am.
Treat me like a queen. A man.
Yes.
Kwa kila
Tulieni.
Treat me like a queen, baby.
na kutusingia.
If you want to have a good marriage, do these 4, 5 things for your wife.
Thank you Swad.
Number one, give your wife money.
Yeah.
Ah,
Number two, don't forget to give her money.
ah,
Number three.
Mm.
Number three, keep giving her money.
ah.
Money. Yeah, true.
Now, out, don't forget where to give her money.
Sasa unarudia rudia rudia.
Number five.
Penda King Master, usingempigia huyo Anita umwambie atume 50K eti ndio inamtosha.
200 200 utumie wewe. Hiyo ni chuki na wivu. Si niliwaambia kwamba baada ya hapa wataunganika kwa pamoja, majirani watakuwa kitu kimoja. King Master ni Ramadhani, Mungu wangu we, nifanye nini? Beti ndio nani? Ngoja niangalie eti hapo Beti. Beti Akinyi ndio mnasema. Mmesema Beti Akinyi.
Hebu nipandishe, Boscan nipandishe hapa.
Beti Akinyi ndio mnasema.
Somebody nipandishe.
Mmesema Beti Akinyi. Beti ni wewe?
Ni mimi Boscan, mambo.
Poa sana ehe.
Huyo Cindy amesema eti mimi nimenyonga na King Master, nikome na nikome. Mimi niko na evidence King Master akinitext mwenyewe. Na nilichat naye tu message mbili, alinisalimia nikamjibu back. Hata nimekutumia evidence.
Umenitumia mimi wapi? Namba yangu kwani mimi situmii WhatsApp. Hebu nionyeshe hapa.
Hapana, nimekutumia kwa TikTok.
Hebu tuone kwani
Angalia Boscan, eh?
Mimi ndo nilikuwa moderator yake.
Boscan, sikiza. Ndisisemekane mimi ni mfitini na uko na hizi messages. Sita expose namba ya mtu na sitataka ujue huyo ni sitataka wewe unajua ni nani, lakini sitataka mtu mwingine ajue kama ni ukweli hiyo opportunity iko ama haiko. Wait, no, the number is not there. I'll just say.
Beti, hebu tuonyeshe what's happened.
Huyo Betty Akinyi ni malaya, wewe ni umbwa takataka kasi ya hii.
Eh, unachara.
Relevant gani? Huyo Betty si alikuwa anataka Omondi driver wangu.
Eh,
Driver wangu si alikuwa ameongea na driver wangu tukiwa Kisumu for 6 hours.
Omondi tena. Eh,
Anakuja tena leo anatumia King ati kwani huwezi wachana na huyo Cindy? Na ni moderator wangu, imagine. Moderator wangu aonyeshe
mbona zionyeshi?
Wacha ni unaona hiyo ni nini? Hiyo ni King Master kinitext.
Boscan, Boscan, hata wachana na kutext na kunyonga. This is the opportunity that he missed. Namba haijaonekana.
Ah ah, umeficha eh.
Ndio hiyo.
Hebu tuelekeze sasa.
King, wewe ni mjinga kama ya tako matako ya babako.
Sasa mute huyo kwanza uone.
Okay, nimemute.
Ameniambia baada ya kuchat, ameniambia I ain't sending no money to Cindy or sending money if he's in that house. If he wants, you can accompany him to his house, to the house in Kileleshwa for him to feel safe. The man needs to stand ground as a man. He is being insulted poorly. Nikamwambia, I understand you. I'm trying to read the room. You are sure that I can't allow your hard-earned money to sink. I'm also protecting me from all dramas. I hate this lifestyle. Akaniambia I called King severally just now. He ain't picking. I just want to help him because he's facing pure oppression. If he hits Cindy, it will be defined as domestic violence. Let's avoid that. He won't have respect when in that house. Nimedanganya?
True.
That is 500,000. That's 500,000 gone.
Na wewe kula.
Hiyo jina yake sio majirani utaelewa.
Cindy akomboka, akomboka guys. Wacheni kuna acha kwa ache kuniharibia jina na huo Cindy tafadhali. Cindy akomboka.
Okay.
Yaani
Beti na wewe
Na penye mimi natusiwa na penye Nimekuambia Boscan, mwenye ana text hapa ni mtu na trust 100%.
atafuta sana jina za watu.
Ah, hiyo pesa angetuma kama King angejipatia shughuli
no, usiongee wasije wakajua ni nani. Em, tu focus. Na huyu naye ni mwingine ehe, Akinyi na wewe tuambie upande wako kuna nini? Akinyi. Wewe huyu ndo alikuwa moderator wa Hii dunia ina mambo. Moderator, ulitaka kuruka na bosi wako. Em, tueleze. Moderator, tueleweshe ilikuwaje kuwaje mpaka umefikishwa hapo na mpaka Cindy ameamua kuku. Em, tueleweshe. Mbona umemute Akinyi? Umekuja kumute? Peter, unanisikia au ni huyu Akinyi mwenyewe na madharau?
sana.
Sasa Akinyi, umekuja kupiga picha sasa.
Sasa Boscan, niulize kwa hizo message yenye mimi nimereply, hata kama ni wewe, mimi kuna mahali nimeongelelea Cindy vibaya ama nimeongelea vibaya?
Na hujazungumza vibaya.
Wacha tu aendelee kunitukana.
Ninaeka kama green screen. Ninaeka.
Hem, changamka kwa sababu allegations zinasema kwamba wewe ulinyonga na King Master na baadaye ukamwendea dereva wake.
Kila kitu ninaweka, mi niko na evidence. Ye mwambie alete evidence zake.
Changamka sasa. Mtaratara hujui kwenda na mtaratara sasa, unanitoa kwenye mood. Changamka. Ehe. Na uongee sasa, sio nijisomee. Unmute utueleweshe namna hapa kulienda hivi, akaniambia hivi, ikawa hivi. Sio mimi nijisomee kwa sababu conversation.
Sawa. King Master alinisalimia August 23, nikamjibu saa 4, unaona 21, nikamwambia hello, akanitumia live mode Oktoba sijui 24 2024, hiyo ni last year.
Thank you. Ehe.
Mimi nikamjibu hi, hatuja chat na yeye, sijaongea na yeye King Master, sina namba yake, unaona.
Mhm.
Sasa hapo ndo mwisho, mimi sijaiongea na yeye, sijaongea na King Master, sina namba yake. Yeye anasema eti mimi nimenyonga naye, alete hizo evidence. Ngoja niende kwa driver wake.
Akinyi, ukija hapa kumwaga chai na kuongea ukweli, hauruhusiwi kumute au kupokea simu ya mtu wa nje anayekupigia. Tunaomba uende na mtaratara, funguka yote, so anayekupigia asipige tena simu. Thank you. Chukua na
Ni nani ananipigia? Ah,
M focus.
decline.
Napata uchai nyingine Instagram kidogo nakusikiliza, lakini twende na mtaratara.
Ngoja niende kwa driver wake, ngoja.
Haujamalizana King Master ili tuende kwa driver au ndo mmeishia hapo? We Akinyi, we unafaa kupigwa hata makofi. Haujui kutaka kuchangamka. Lakini unataka kula Akinyi, hebu kuchangamka kidogo bwana. We unataka kula kuku na mayai yake. Mara unataka kumkula dereva, mara unataka kumkula King Master, which is which? Changamka hapo. Ngoja ni mute nisikilize chai ya Instagram nimetumiwa tena. Akinyi, unanichelewesha, ujue utamu unaisha. Huyu au umetumwa. Umekuwa refugee na kupokea kwa amani ili ufunguke roho. Majirani wakusikilize na bado unaringaringa. Nakupa sekundi ya wewe. Ni kweli ulinyonga na King Master. Kwa kuwa umeshindwa kuleta ushahidi wa kutosha, nimemute. Unanipatia chai nyingine, subiri nakuja. Ngoja nikae vizuri. Ngoja nikae vizuri ni muinject huyu. Anaitwa nani? Majirani anaitwa nani? Akinyi. Akinyi, umekuja kujitetea lakini umeshindwa kuleta evidence za kutosha. Ni kweli inasemekana kwamba inawezekana ukawa umenyonga na King Master au ukanyonga na dereva wake, kwa sababu haiwezekani ukaja. Tumekupatia opportunity baada ya kuwa refugee, umefukuzwa kila mahali, unakuja kwa majirani, tunakupokea kwa amani na bado unaharibu kila kitu. Chansi ya mwisho uje ujitetee. Tofauti na hapo tutakuchukulia.
Teke na ngumi, bali ni msaidizi atakaye wewe mwenyewe.
Cindy anatokea wapi hapa?
Sikupana. Say whatever you can. Bwanangu atapika mandazi na mimi na chapati na maragwe akiwa na mimi kwa hii nyumba. My husband is going nowhere.
Kwani wewe anatoka wapi? Mimi niko busy naongea vitu vingine.
Akinyi, kama upo andika comment hapo tuweze kukupandisha. Nimesikia mwingine pandisha Dragon. Dragon ni nani? Aje kiongea aongee vitu vya maana. Pesa imeshaingia, Cindy anacheka huko. Haya, Dragon,
Mambo Boscan,
poa sana
uko poa?
kabisa. Ehe.
Unajua mi venye naonelea hii kitu, as much as tunasema ati Cindy au wase wako kwa mboka, acha nikuambie nani BK, unaona huyu mtu ako very vulnerable. Juu kitu ya kwanza anaogopa kusema atatoka juu hana mahali pa kwenda. Juu unaona mali niko sure huyu mtu ako na shida. Do you remember Kioi akisema ati kama uko na shida blink the eye. Kwa hivyo ako na uwezo ya kuoneshana signs but anashindwa kuongea ile kujisema cause anaona nani atanichukua sahi nikitoka. Na ukumbuke kwa old pia aliharibu.
Unaelewa kitu kusaidia huyu mjamaa. Kioi, mi najua we ni mwerevu, fanya kenye utafanya ufikie nani huyo kijana, juu mi najua King akitoka hapo hata atataka
Kuangalia Cindy mara mbili. Ni venye tu sasa anaogopa ile design ya nikitoka sahi ukweli nitaenda. As much as watu wanamwambia atoke, pia yeye ajue anatoka anaenda. So Kioi, mi naweza kakubeg ile design ya jua venye utapata huyu mjamaa, ongea naye juu niko sure kapata hiyo 300 yenye hiyo 500,000 anapewa. That guy won't be there. That guy won't be there.
Pesa haiendi kwa King Master tena.
Mimi yangu ndio mnakuja kuniambia ujinga.
We koma, we Cindy shuka. Pesa haiendi kwa King Master, majirani, pesa imwende Muesha. Hawa watu wa mitandaoni hapa hawana shukurani, majirani, hawana shukurani. Unayemsaidia leo leo, kesho atakutukana, atakuvungua nguo zote. Majirani, mi nasema hii pesa ndio nilikuwa napata hii chai vizuri. Nataka pesa iende kwa Mwesha. Watu wengi mnajiuliza Mwesha ni nani? Ni mwanamke wa shoka, mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke ambaye amechukua watoto mayatima zaidi ya 300 amekusanya sehemu moja, anawalisha, anawavisha, anajenga mpaka shule, anafanya vitu vinaonekana. At least hata akipewa hii pesa, watoto wakiinua mikono kumwomba Mungu, Mungu atafungua milango ya kheri kwa huyo jamaa. Mi naona pesa ende kwa Mwesha kwa sababu hata King Master akipewa hii pesa, shukurani hatakuwa nayo. Kesho watageuka tena waanze kumtukana. Mi ndo nilikutuma pesa. Tuambizane ukweli, ni vitu ngapi tunaona kwa huu mtandao hapa? Unamsaidia mtu leo, kesho anakunyeki kwa kichwa. Na ni kweli huyo mtu ambaye ni mimi mwenye nimeshapitisha hiyo pesa ipo kabisa cash. Ndio maana nilikuwa nimemute napata habari kwa sababu pia nimefatwa. Pesa ende kwa Mwesha. Hawa hawana shukurani. Ingelikuwa Cindy na huyu mwenzake ni kitu kimoja, Cindy asingezunguka kwenda kumpigia ule demu huyu mkongo anaitwa nani huyu? Anaitwa Anita, kumwambia kwamba eti hiyo pesa ya biashara ni nyingi, eti we tuma 50K nyingine utanitumia kwa namba yangu. Doesn't make sense. Hiyo ni chuki na roho mbaya. Ukijua mtu unaishi naye nyumba moja, wacha mboka yenu iive pamoja, msaidiane kwa pamoja. That's what I think. Au ni maoni yangu mimi.
BK, BK, unajua mtu mwenye anatakanga kila siku muabudu ni mtu mwenye hezi taka umfikie. That's why Cindy alienda kinyume nyume. Juu anataka nani abaki hapo akimwabudu this girl Cindy. Yani Cindy anataka King akuwa akimwabudu. That's why amerudi kinyume nyume huku kudunga shindano ndio huyu asipewe. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na ndio Mwesha pia na support watoto, that is very good. Hiyo ni kitu mzuri juu ya maona yake, lakini pia yeye hiyo ni project yake. Ukweli uongo?
What do you mean if you say project?
As in, let me tell you, kama tuseme umework na NGOs, si pia unasemanga oh, mi nasaidia hawa ndo pia wewe upate donors. Pia hiyo tu ni kazi yake na anapata donorship hapo. Ni sawa tu juu mimi na hiyo nilikuwa naonelea kimimi, nilikuwa na mi I know, najua hata huyo that boy akipata pesa hapo, imagine atakaa hapo. Unajua mi namfeel King atakaa hapo.
Ikiwa juzi
Na feel King na ile design ya mi unajua nilikuwa
amechangiwa 123. Sikiliza nani, Dragon, nakuelewa vizuri. Ikiwa tunamchangia juzi 123K last week na leo hakwenda,
Yes.
Uko sure ana?
Unafikiri hata King pia ni mtoto mdogo? Tunaweza kaa tukampiga mawe.
Mi naona kona, naona kona ndo kwa maana Cindy anatoa makucha.
Subiri, subiri, nitakupa mic please. Udemu anataka kunipasua kichwa. Hatuko sokoni I beg. Nitakupatia mic, utaongea maoni yako. King Master pia sio mtoto, wanajua ni mchezo gani ambao wanaucheza kivyao. King Master sio mtoto. Ikiwa amechangiwa pesa 123 ilikuwa ni ya kumpeleka kwenda wapi? Kwenda Qatar. Pesa alivyoipata alibadilisha mawazo, mapenzi yakashamiri, pesa imeenda na maji. Sasa wewe bado unang'ania, kwani unasisitiza kwamba pesa lazima iende kwa King Master? Kwani mna mahusiano au mnajuana? Dragon.
Hapana, si hivyo Boscan, sijasema najuana na in fact mi sijuani naye, ninajaribu tu pia mi kutoa opinion yangu venye wewe uko na yako.
Acha nikwambie Dragon, eh?
Saying that I know that guy.
Dragon, eh?
Yes.
For now wacha wakule 63,000, hiyo ni pesa mingi sana.
Uh-huh.
Hiyo 500,000 kuna watu kwa section wanalala njaa, kuna watu kwa Moesha, kuna watu kwa home, children's home. Pia huyo mtu ako na familia yake anaweza patia. Sasa tutaongea. I think we will talk Boscan, I and Boscan, the other person and I, tujue what will happen ama what is happening. Period. Mambo ya King Master hiyo tulishafuta kwa akili kitambo. Wacha kule 63,000 iko tu sawa hiyo.
Okay, sawa.
Habari zenu?
Lakini naweza ni drop.
Poa sana.
Boscan, tumechoka, tumechoka na, hey!
Ndio.
Hebu pelekea hata Kondele mandizo pesa wara pi hii TikTok sijui ni nini mapesa mara, kwani hawa watu hawana familia zao, eh?
Yeah.
Amsikii? Yani mnatusumbua right, left and center. Oh, munatusumbua, munatusumbua. Oh. Pesa ziende kwa mayatima.
Hmm. TikTok wewe. Ya.
Abu Boscan ni drop.
Yaani wewe, hapo niambie nihame TikTok, nihame nende wapi? Hizi laana. Mungu wewe, dunia.
Yaani mtu unatumiwa 500,000 na watu wanalala njaa. Nkie kibona. Eh? Peter Kioi, na kushukuru Boscan. Mufanye yani muweke moto kabisa, weka moto, hizo pesa ziendi huko. Wekeni moto, muongeze nini inaitwa aje, chinko ile kuni. Ehe,
Imagine huyo mtu ambaye, trust me.
Aki mi sitaki tena sitaki kukua tribe yangu. Being a nini it's a vibe, being a Kisii. Jua Kisii huku wananibamba. Boscan ni drop.
Huyo mtu ambaye anatuma pesa ni wake kabisa, ni mtu ambaye ni juu.
pesa haziendi huko. Hata mimi munitumie, sina chakula ya kukula jioni, munitumie, sijakula. Ala,
Ha?
hata muni gift.
King Master.
Na nimepanda hapa juu, kwani shida yenu ni nini? Ah.
Eh. King Master sana anatukana.
Hamjui viatu penye inanifinya by the way.
Eh?
Mkikuja hapa kutafuta chai then muende mfungue platform, tulikuwa tumepanga. Hakuna kenye tulikuwa tumepanga. Mimi in fact mimi nilikuwa nimelala.
Kuna mtu amesema amepanga. Sikiliza, wanaanza kuji eh. Ah ah.
Hawa watu wenye wananiona sahi, mbona kitambo hamkuwa mnaniona? Hamkuwa kwenye platform.
Guys, mnitumie heart me, saa 7 imefika.
Ah ah.
Mimi nalala.
Heart me everyone guys.
Mimi nataka kulala.
Mnamwonea huruma huyu sasa?
Mnataka kunyamba.
Kunyamba tena.
Simuona vile unakuwa tabia mbaya. Hizi ndio tabia zake.
Nataka kunyamba haki.
Enda unyambe huko nje.
Peter,
Sasa mngemwambia hivyo ndio wajue.
King Master anasema hivi, ndio maana ni wachafu, mnanyambanyamba mbele za watu.
Meaning haunipendi.
Kwani kitambo hamkuwa mnaniona kwa hii platform? Sasa hivi mnaniona. Si I was here TikTok.
Si umeona?
Kabla nipatana kabla nioe baby girl. I was here.
Aoe tena.
Hamkuwa mnaniona kwa hiyo kamera.
Kumsaidia. Mbona mnamsaidia sasa hivi? Zamani mlikuwa mumuoni.
He promised my mother that was the bond.
Pesa zenu ingizeni kwenye
Whether tunakana
Pita, chukua mic. Ameshakujibu.
Ukweli ni ati anaongea juana anything. Ah, lazima hapo asimp. Hiyo ni kujipendekeza hiyo side. It's a must.
Bado unamtetea Dragon.
Simtetei, nasema ukweli ni ati lazima aongee hivyo juu sahii ana. Wacha si huyu mtu atapata hapa kitu kesho. Boscan will tell me. We are here with you TikTok. Atageuka.
Guys, chunga niongee kidogo.
hata sitaki.
Guys, msinitukane, mimi sijui ya kutukanana. Kwani kwa nini mnitukane?
Eh,
Sina time please. I'm sorry.
eh.
Hey?
Huyu Mkongo ndiye amejiona sukari.
Wachana na hao watu.
Siku yako iko sineta kwa sasa hapa nimeshaelewa kila kitu.
Mwambie wachana na hao watu. Hao watu wanaongea.
Majirani.
At the end of the day wataenda walale.
Ehe. Tumeibiwa.
Usinisumbue, mimi nimelala pia. Anita, good night. Good night everyone.
Mnasema nani ashuke, sijawaelewa.
Brother, thank you. Sleep well.
Ni Dragon bado ni Dragon ni kama na crush na huyo nani? Ni kama na crush na huyo King Master.
Siweni.
King Master bado anakuelewesha kabisa kwamba mlikuwa wapi mwanzoni.
Surely. BK surely. From all the people, ni sawa basi.
Si wanasema hapa bado au
BK, sawa basi, mi sina maneno. Hata basi si mnipatie Joffrey basi.
this is so wrong.
Thank you.
Peter, muongeleshe huyo jamaa.
Good night, kiss.
Ah, Boscan.
Muongeleshe, mwambie ngoja ni
Ah, Boscan. King Master amesema kwamba tuache kumaddress atoki kwa Cindy na nashukuru kwamba hapo si kwetu. Alafu kitu ingine Boscan, sisi ndio wapumbavu. Sasa kata Katari uendi baba, iko sawa, hata business usifungue, iko sawa bado. Maisha ni yako, hatufai kukupangia. Wacha tu, sisi ndio wajinga Boscan. Yeah, sisi ndio wajinga. Wacha wajinga endelee kukaa hapa, lakini nimekwambia Boscan, nakutumia message ya mwisho about the money.
mimi nilijua aliishiwa, kumbe bado yumo. Mambo ni mengi. Anyway, majirani, na mnifollow haraka sana. Niko na hiyo hapo. Hiyo backup ndo natumiaga. Main account huwa inaingia guest tu, haingiagi live. Tumekumisi, mmenimisi, mmenitafuta. Nani hapo follow. Si unaona? Ndo follow hapo juu. Sawa. Nimechoka. Kumbe bado ana huruma. Uona kazi up me up. Mimi nikupanisha anze mambo ya salamu. Habari, salamu peleka Radio Jambo, muulize Peter Kioi ilivyopelekwa Radio Jambo huko. Uje na salamu zako nikupasue kichwa. Haya, kuja hapa. Karo, hiyo hapo. Panda. Panda. Na mbona amekaa hivi? Kwani anakojoa? Karo, eh? Karo, hiyo picha yako vipi umeweka kwa nani?
Habari yenu?
Salama. Ehe, funguka.
Ya mambo ya hapa, nimekuja tu kuomba msaada.
Karo, msaada gani umepanua kinani kineshi hivyo kwa hiyo picha? Msaada gani unatafuta? Toka hapa. Tunaibiwa hapa, unakuja kutafuta msaada. Tumeoshwa mpaka nywele za makwapa. Lo, hauna hata aibu. We, msaada ni kwa Yesu peke yake, Mwokozi. Na kwa we,
Kwenda, kwenda, potelea mbali, kwenda kabisa.
msaada tumeshaibiwa hapa mpaka tunalia hapa, unalalamika tena misaada. Tumechoka. Next. Hey,
Okay.
hello.
Hello, mambo.
Poa sana. Ehe.
Na usisahau hapo mahali Cindy amesema, kama umefuatilia akiongea,
Eh. Eh.
amesema heri aende adunge family planning kuliko azae huyo mtoto. Inaonekana ako na mimba.
Ah, ah. Hebu rudia tena, ngoja nikae vizuri. Mungu ni kifenti. Hebu rudia tena hapo.
Sijui kama umefuatilia, kuna mahali alisema heri aende adunge family planning
Aha.
kuliko aeke hiyo mimba azae. Juu huyu mwanaume ataweza kununua Pampers. Alafu ameshinda akisema ako mgonjwa hata alafu anaambia King kuja hapa wewe unajua mi niko mgonjwa na wewe unajua niko mgonjwa. So inaonekana ako na mimba.
Hao ndio maana amenenepa mapua na mashavu.
Eh,
Hebu ngoja nifanye vipimo vya haraka haraka. Ule Cindy huyu.
hiyo
Ona mwanaume mwingine tena kesho nilete mwanaume. Hiyo ndio life nataka niishi. I'm not going there anymore.
ashaona pesa.
Ameshaona pesa. Huu ni kigeugeu. Na pesa ambayo na mbona amegeuka sasa?
Kuna
Si bora pesa ingetumwa yote kwa pamoja ndo akachangamka. Kwani amempigia simu huyo demu akaambia situme pesa yote.
Alafu Boscan King pia alisema ako na mimba. Sijui kama ulisikia akisema. By the way, King alisema huyu ako na mimba guys, msijali naye.
Eh? King Master
Alisema kwa mwenye alikuwa hapo alisema
Kumbe ni kweli majirani. Yes, alisema. Wanasema alisema.
alisema.
Kumbe hii biashara imekuwa biashara mboka sasa. Imekuwa biashara. Kumbe na kuna mimba ndani.
Alafu
Ehe.
ilikuwa juzi ama jana tukiwa kwa live yake alisema huyo nani, oh, walikuwa jana juzi walikuwa match na nani, walikuwa match na kina Nihan.
Mhm.
Nihan akawaambia waende watafute nyumba kubwa juu ya mtoto, akasema ndo tunatafuta nyumba kubwa.
Sasa hiyo nyumba ataitafuta kwa pesa gani? Kwa hizi pesa ambazo tunaibia hapo kwa mtandao?
Obvious. Obvious. So next time tena atakuja kama anamfukuza mumhurumie. Lakini King hayuko sawa juu nakumbukanga sijui kama unakumbuka ile wakati Cindy akisema ati amecharazwa amemkula four times akiwa kwa kolo.
Tulia. Nimepata ngoja, nimepata chai ngoja. Kuna mtu amenitumia kitu. Yes, confirmation. Ni kweli Cindy ako na mimba. Yes. Yes, nimepewa hiyo confirmation tayari.
Nasema unakumbuka
Eh, ana mimba. Wow.
unakumbuka
Boscan, ebu ni confirmia kama kuna brother ya King Master ako Iceland.
ile.
Inaitwa Iceland ama Ireland, whatever. Not Island, kuna Island na Iceland. I think ni ice guys, nina pronounce vizuri.
Island.
Ingine hapa alafu naenda tu.
Mhm.
So Boscan, skiza Otis, listen and listen carefully.
Mhm.
So hii ndio story nimetoka nayo huko kwa Collins, kwa Kolo, ya kwamba sijui kama mmeshaongea hii story, lakini ni kama huyu King Master ya unakumbuka ile kuku ya black, unakumbuka ile ya na nini na msumaa ya red na black.
Mhm. Mm. Eh, eh, nakumbuka.
Basi kuna vile huyu Cindy ya inasemekana alienda huko na alienda na kuku ya black na msumaa ya red na black,
Mhm. Mhm. Mhm.
alafu akaombewa. Sasa King Master anaweza fanya tu zero grazing. Unajua ile zero grazing yene mtu anafungwa tu place moja hawezi toka. Umewahi ona King Master akitoka kwa nyumba? We tangu wawane. Umeona?
Amefugwa kama kuku. Eh, hatoki ndani.
Yes.
Eh.
Yes, so that is what is going on. Hiyo ni news nimetoka huko kwa Collins. So Collins alikuwa anaelezea watu vizuri, hasa akasema oh, kumbe unaona, kumbe ndio kitu inafanyika cause haikai normal, unaona, cause mimi you see this woman, sisi mimi nawajua Hii ya King Master haikai normal.
Mhm.
Yeah. So guys, mimi all I can say, put King Master in prayers. Maybe and maybe mtu organize rescue mission ya boy child. Yeah. Kama if you're not praying, then organize.
Lady Jacqueline, there are things that need prayers and there are things that needs a sober mind.
Yeah.
Eh? Whatever you guys believe, I believe that
Yeah.
Pita, subiri kwanza.
King Master.
Unajua Pita naandika, so utakuwa unanichanga.
Sawa.
Subiri Lady Jackie namalize, then uchukue mic sasa unaandika.
Yes, niko karibu kumaliza.
Ngoja malizia.
Yeah. So nimeona hapo watu wakiandika ya kwamba what we need is a rescue mission for boy child because boy child amewekwa zero grazing na kuku ya black haizi toka.
Wewe Lady Jackie, mbona kuna chai naipokea hapa inaendana na vitu ambavyo unavyoongea?
Ni kweli, ni kweli, ndio nakwambia that is what is happening here guys, because it's not normal guys. Just fungeni tu macho zenyu muangalie hii kitu vizuri, mnaelewa? It's not normal. Alafu another thing, sikiza Boscan, so kuna tu venye huyu Cindy Beibe, huyu Cindy wetu, huyu Cindy tu moja moja moja. Si huyu Cindy alikuwa anataka mwanaume kutoka US. Kwa nini amechukua King Master? Kwani King Master ametoka US? Ni tangu lini Cindy kachukua mwanaume mwenye hana lolote, hana chake? Amuoni kuna kitu hapa? Haya, anyway, hii ni umbea nimetoa huko kwa Kolo, kwa hivyo mtu asinini, mtu aende aulize Solo. Mimi msiniulize maswali, nimemaliza hii story.
Okay, Mike kabla, asante sana Lady Jacqueline kwa chai ulivyoleta. Majirani, inasemekana nimepewa na masufuria hapa hivi navyoongea na nyinyi, masufuria ya kila aina. Kumbe kuku ambao King Master kabla ya kuchinjwa alipotembelea kwao na Cindy, inasemekana King Master ni shahidi wa maneno haya. Kuku ambao alipewa alikuwa kuku wa madawa, na mwisho wa siku wakamnawisha damu kwa mikono yake, eti ni mila na desturi, lakini ilikuwa ni njia ya kumfunga. Nimepewa evidence hapa. Peter Kioi, chukua mic.
Ngoja kabla Pita kuongea, nataka kuongea juu ya hiyo kuku. Hakufaa kukula hiyo kuku, hiyo kuku ya black yenye ilichinjwa kwa kina Cindy. Ilifaa aseme no thank you kimila. Alafu ni kwa nini ame choose King Master ili na sio mwanaume kutoka US ama Canada? Ni kwa sababu King Master ni ile bridge, unaona ile bridge ya kwenda kwa yule mwanaume wa US, unaona, kwa sababu sahizi kuna nini, Roso mdogo, Roso small yuko hapo kwa hiyo platform.
Yeah.
Umemwona hapo amechill tu, si umemwona?
Makali we nao usha.
Si umeona Roso mdogo, si Otis umemwona? Hebu sema tu kweli umemwona.
Sawa, nimemuona.
Si amechill tu hapo, amengoja, anangoja tu King Master amalize, Cindy apige firimbi frrr, alafu boom. Yeah. So King Master anatumika kwa hiyo. Anyway, wacha ni mute, sitaki kusema mingi. Pita, chukua mic, nimemaliza.
Mimi Boscan nitakuwa nahusishwa na mambo ya comment section. Nimesikia kuna watu content creators ambao they are so super, ni maceleb. Unajua mimi sijaiona bado mpaka sasa hivi mimi sijaona celebrity hapa Kenyan TikTok because sisi wote ni ombaomba. Achana na comment section, ni watu wengine wako dunia yao. Sisi wenye tunafungua live wa Kenya kwanza, kwanza residents in Kenya, my friend, we are suffering, we are struggling. Tunapata two views but money iko empty. We are the people that have bills to pay, debts to pay, but we prepare.
Focus
So let me be dealing, let me focus on the comment section.
Hiyo wanga tu kujichocha Peter, hiyo wanga tunajichocha tu, lakini hakuna, hatuna any guys.
Hawa maceleb and with comment section I'm at peace. By the way, acha nikwambie hakuna kitu imenifanya nika feel low like somebody is telling you, I'm ready to open you a business of 500,000, open, register yourself, you become the CEO of your company. I'm going to top up when it is going to this, and I believe in that person. Let me just respect the comment section. They never post what they have, but what we post is what belongs to other people. That's the reality. Sasa wacha tu ning'ang'ane mimi, hata maisha yangu ijajipa, nang'ang'ana kwenda kuokoa familia Hebu nitoe vidole zangu kwa moto kabla niokoe ya wengine kwanza.
BK,
Yeah, I should mind my business. Yeah, I should.
Hakuna rescue mission for boy child. Hakuna.
Mimi rescue mission. Wacha nijirescue mimi kwanza.
Nani wewe umetajwa huko kwa follow.
Yeah, let me.
We ndio comment section ilikuwa anasema Peter Kioi akae chini aone venye boy child atakuwa rescued.
Yeah.
Ni wewe wamekutaja huko.
Sio kila kitu inatokea TikTok na kuwa sacrificial lamb.
Na mimi bado nalia tu na Peter Kioi.
Ene, wacha ni mute, mimi hainihusu.
BK, BK. Oh, sasa
Kusikia.
sema kwa wenye wanajua nani King Master. Nakumbukanga ile wakati akiwa kukiwa na ile mchango ya sijui kwenda Qatar, kama mnakumbuka. Mnakumbuka venye alikuwa na kiburi. Huyo si King Master mwenye tunamjua.
No, listen, nakwambia swali. Acha, kabla uanze, kabla ongee, tulikuwa watu 15,000. Nikaambia King Master blink twice if you need help.
Alibling mara mingi sana, mara mingi.
Aka blink. Alafu nikamwambia tena blink again, aka blink. If you need help. Pesa imeingia, amekuwa zuzu. Ameitwa sweetie, ameanza kushikwa shikwa kichwa. Sio ule alikuwa anaambiwa unakaa hapa kazi yako ni kulea ndevu. Sio ule alikuwa ameambiwa mlango umefunguliwa. Sio ule mwenye alikuwa ameambiwa pack your things and go.
Mm.
Let me tell you something. There is no man in this earth that will be told twice, toka kwangu na unatoka na unakataa kutoka.
Very true. Mm. Hadi anampiga.
Toka toka mara mbili tatu. We bana, mi let me mind my business man. Na kuliko nije juu mimi siku hizi sitaki kuengage sana na vitu zingine hazina maana. Sitaki kushinda vita hapa oh, left right center. Let me mind on making money. That's all. I want to make money enough for my family. My mom is struggling. I come from a very poor background. Let me try to paint white where is black. Period. Nikitaka kitu ingine nitakuwa nakaa comment section. Ndio maanake hata wale walikuwa
Peter, kwanza ile part yenye nani Cindy alikuwa amesema yeye ni mgonjwa, akaambia King Master ati kuja ukae hapa kwa kiti utap tap. So King Master alikuwa amejishika hadi anashindwa kitu ya kusema. That guy was speechless. Kidogo kidogo acha sikia ati like kuna like Anita amejitolea apatiane do. Do you know Cindy alipona akakuja akakaa kwa kiti hadi akafunga comment section.
No, I love comment section because they are honest. There is no way watu 10 watakuandikia rescue ama free kama wako vichaa. They are not. Sio vichaa. And the person that really wanted to give this 500,000 wanted to give plus accompaniment of a driver, a car, a place to stay. Tomorrow morning unapewa pesa yako cash, unashika njia yako unaenda. Opportunity comes once and destiny helpers do not last. They just come and flee. Ni wewe utumie ujanja, uinuke nayo ama uanguke nayo. Yeah, yeah. That's how it is.
Chai. Inasemekana kwamba majirani, inasemekana kwamba sisi ule mtu Mungu amrehemu alipokufa, yule aliyekufa ambaye tulikuwa tunamuita baba yake Cindy, kumbe ndo yule mganga ambaye alikuwa anamfanyia mambo yake. Juzi kati Cindy alifunga safari yake akachukua BNB Kayole, chakula ambacho King Master alikula. Sasa basi, mchezo uko hivi, inasemekana kwamba kwa macho ya wanadamu sisi tunaona kwamba King Master anatumika, but Cindy ndo anamtumia King Master. Hey! Cindy ndo anamtumia King Master majirani kwa faida zake, na inasemekana kwamba yes, Lady Jack imesema ni ukweli, Cindy anamtumia King Master kufika anapotaka kufika, na inasemekana kwamba majirani, eti kwamba kaeni, sogeni kiti cha mbele, eti kwamba na ndio maana siku zote mlikuwa mmemzoea King Master ni mtu wa kunguruma.
Eh, si nilikwambia. Mm.
Hey, hii, uu. Siku hizi amekaa kimya, unaambiwa amekula madawa ya kila aina, na hivi navyozungumza na nyinyi, pasipoti yake ilifichwa mbali sana. Cindy alificha mbali. Unaambiwa King Master si wa kwenda Katari leo wala kesho, na bado wanaendelea wakichinja kuku. Cindy anamnawisha zile damu kama kawaida, akimwambia ndo mila za kwao. Kumbe King Master ajui kwamba ndo anaingizwa kwenye bakuli la mambo fulani hivi. So watu wengi mtajiuliza, kwani Cindy ni kitu gani ambacho anakigain kwa King Master na hana kitu? Majirani, sogea kiti cha mbele nikupe udaku kidogo. Sogea, sogea kiti cha mbele haraka. Udaku ni kwamba anachokigain ni kwamba bila King Master pesa yote tangu walivyokutana, Cindy amepokea pesa nyingi sana kupitia sympathy ya King Master, na ndio maana siku mboka hii hivi tumeenda kupiga kelele sasa hivi because of King Master ya hiyo pesa 200K tulienda kumchangia King Master. Yani hamwezi mkaelewa, nimemiti napata udaku tena.
Sasa kwa hiyo nini yenye
Kwani hiyo dawa inafikia hadi watu wa comment section? Juu hata mimi ni kama nimemwonea huruma. Hey, Mungu wangu niepushe na zingine yake.
I told you guys, niliwaambia that is what is going on. Alafu mimi hii kenye sielewi ni kwa nini watu wanakataa hii rescue mission ya boy child. Mi naona that's the only way out. But mimi okay, before I drop, wachani niseme hii akina ngoja.
Yeah, the only way out na umesikia huku watu wanatumia kuku za black.
I know.
Ama labda ndo pia mi nasikilia huyu mtu huruma kila siku.
Hata ndio Kolo alisema dragons whatever dragons, ndio Kolo alisema ya kwamba hiyo maombi ama rescue mission haezi work kwa sababu kuna kuku ya black involved, kuna musuma ya red involved na musuma ya black. So hiyo rescue mission haiwezi work. But guys, wacheni tu mimi nitoke hapa kwa sababu kuna venye mimi nitaleta shida, nitaongea too much, alafu kesho Cindy anaweza ni address guys. Otis, wacha niende mimi, nishaleta umbea, nishasambaza guys. Mwekeni tu boy child kwa prayers guys, mwekeni tu kwa prayers, sawa? Yeah, that's all I can say. Yeah, but atakuwa free, but for now, bye guys, bye.
Huyo hawezi. Alafu unajua kuna BK,
Na muda wowote inasemekana kwamba muda wowote yale makofi ambayo mnaona Cindy anampiga King Master anakaa kimya, hakuna jambo lisiokuwa na mwisho, na akili ya King Master itakapozinduka, inasemekana kwamba afe kipa afe beki, Cindy atarushwa au King Master arushwe. Tutaamka asubuhi tukienda matangani. Chukua mic nikiendelea kupata.
BK nani?
Nilisema
Kuna mahali nani alisema, Cindy alisema ameweka passport za Cindy. Sijui kama unakumbuka. Nini passport za King. Akamwambia ukicheza ndakuweka kwa chupa huku unazurura tu.
Wewe funguka, mimi niko busy, niko busy, mambo ni moto.
Sawa.
Wewe funguka. Ehe.
Unakumbuka akisema hivyo Dragon? E, alisema atamweka kwa chupa ashinde amezurura, akamwambia passport yako sikupi.
wangu tusaidie sisi hatuna.
Alisema hivyo, hayuko sawa imagine. Mtu anakataa aje 500K surely.
Na niliambiwa hii app iko na maghost. Niliambiwa hii app ni ya majini sikusikia. Hadi sahii najionea.
Alafu sasa wakati ameona comment section imewaka moto, watu wanasema free King, ati King enda Qatar, akamute aka nani akakondolea macho King, maybe akimwambia enda useme hivi. King akakuja akisema ati mimi siwezi acha bibi yangu guys, huyu ndo nimeoa, unajua siwezi acha bibi niende Qatar. Na nani Big Daddy alimuuliza vizuri hiyo pesa badala nini wakupee ufungue biashara, biashara haifanyi Kenya. Fanya hivi ulipiwe commission uende Qatar. King alikuwa ananyamaza kidogo kidogo, tena amechange mind ati yo, hapana, unajua siwezi acha bibi yangu guys, sijui nini, acha tu nianze maisha, tutapigana tu tutarudiana. Really? Ati hiyo 500K ati nimeacha siitaki. Surely. Who does that? 500,000 na unaishi na uende uishi Kileleshwa.
Eli,
Eh,
wacha nini waulize mko aje?
poa.
Utauliza baadaye, subiri.
King Master amesema ameoa juzi, ako kwa mapenzi.
Subiri ni mwangi.
Mnataka aende aache bibi aende wapi? This guy is the only person that can rescue him.
Umekuja kutuuliza maswali.
We kibonge, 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 shusha, nenda gym.
Kama nani? Oh,
Unajiita beauty na una akili,
Tena
unajiita beauty na akili hakuna. Wewe usinikoseshe raha, tuko Ramadhani. Majirani, inasemekana kwamba asubuhi na mapema alfajiri King Master amechapwa viboko vya fagio kama mwizi. Inasemekana alilazwa chini, likachukuliwa fagio, kipigo cha umbwa koko, na akasema kama kweli unikana hata hii driving school ambayo anaendaga huwa haendi na simu, simu anabaki nayo Cindy. Majirani, inasemekana kwamba Mwitia yuko kwa guest guys, sijamuona. Inasemekana kwamba unaona unanitoa kwenye mudi, unafikiri mudi ya chai inatoka wapi na mnakuja kunitoa? Mwitia iko kwa guest. Inasemekana kwamba majirani, mpaka majirani wa Cindy, kwa namna viboko vilikuwa vinalika ndani ya nyumba, wengine walimgongea mlango wakajua labda anapiga mtoto, anamwabusi mtoto, wakakuta ni jamaa zima na ndevu zake limekalisha pale makei, wakasema huyu ni bebi wangu, msiingilie mapenzi. Jirani akafunga mlango akaondoka. Unaambiwa King Master amekuwa zuzu wa mazuzu, haoni mbele wala nyuma, hasikii, haoni, yaani hata ukimpiga kidole ya mkono shetani Ramadhani
BK.
wewe nilikwambia nikiongea usiongee nimalize. Inasemekana hata ukimuingiza kidole fya haambii kitu, kwa Cindy hamwambii chochote, yaani pale amefika, na hivi muda wowote mtakuja kupokea. Kama mmoja ajenda ICU, mwingine ataenda jela. Hachukua mic.
Dragon,
Yes.
unakumbuka hiyo time? Unajua King alikuwa apige magoti ile time nani Cindy alikuwa anamwambia apige magoti ama atoke aende. Unajua alikuwa apige magoti kama si BK, kama si majirani aseme usipige magoti. Alikuwa apige ukweli. Aki alikuwa apige aki.
Achani Eli, acha nikuambie kitu. You know I'm the one, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kukuja kwa BK niki comment ati "Hey, BK wachana na hizo, hao watu ni mboka wako mboka." Sijui, yani nilikuwa na comment like continuously. Alafu unfortunately tena mimi ndo napata najisikililia namsikililia tena huruma. Enyewe kuku inaweza work na iwork kuku iwork tu ati kwa nini peke yake, nadhani pia kwa comment section.
Huruma nani?
Na inasemekana pia majirani, inasemekana pia kwamba King Master eti ni bingwa wa kunyonya kipochi manyua, lakini huwa hanyonyi bila kuwekewa dawa.
Juu mimi nilimsikililia huruma.
Kuna dawa ambayo inatumika na hiyo dawa Cindy anajua ni ya nini, na akiwekewa hiyo dawa ndo ananyonya kama nini. Sasa basi, kijana ambaye mnamtetea hayuko na nyinyi, ana akili zake zingine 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 kabisa. Anyway, na chai inanifikia haraka haraka, eti baba lao zoom Cindy mara moja moja kwa moja. Tumeshafika kwa Cindy tukizoom.
Exact age, imagine. Yo, I love her so much. Ni mtu mwenye naweza hata mtafuta tu. Wanga ananitafuta tu out of the blue kwa WhatsApp. Ananitafuta tu kuniongelesha. Unaona? Kunijulia hali. So I love her so much. Sasa wacheni niseme hii kabla sijashuka. Mkisikia udaku zingine huko nje guys, ilikuwa tu umbea. Haikuwa serious. Sawa. Mi nilikuwa tu natembea, nimepata umbea kwa Kolo, nikaipeleka kwa Bosskhan. Guys, but I love you too so much. I'm so happy. Na namwona Bazoo, my amazing Grimex yuko hapa amechill na nyinyi.
Lady J ni mwizi, amemfuata huyu huyu.
Bazoo, Bazoo, are you there? Ni kama yuko kweli anaongea?
Huyu ndo Roso mdogo.
Alikuwa mute hapo, sijui kama uko kazi.
Haki mwanamke huyu ni
Yeah, ni kama ametoka. Ndwa vizuri guys.
Lady J.
Nimeshukuru.
Yeah, Lady J ndio ngerana.
TikTok is a dirty game.
Jaoda chwada
Iwinjo, mago kik chandi, mago kik chandi. An gisedharawa marom nade. Bineno kaka opato na manyocha arwako Nakuru, giketo nyaka kaka screen saver. To sechego to an gi lori mar milion 7.5, lori ma gin ok ginyal afford an go. To opato, ni nyocha arwako opato Nakuru, koro ni ichaya. Ah, jogi eki ofuoga kamano, mano kike. Guys, I'm only speaking Greek. Let me go back. Let me go back to Kiswahili. But guys, iwinjo,
Ai, Mungu wangu.
stand strong. Don't worry about what people are saying. That is their opinion. Unaelewa? That is their opinion.
Yeah,
Yeah. You focus with your own relationship and give it your best shot.
Lambadina wewe.
Sawa, King Master.
yeah,
Nyarwegi tiyudo nyako ma jaber ndi. To dhoge.
Mnajua kwani Lady J anaongea, huyu mwanamke naye ni mwizi. Yaani wezi wanajuana. Unajua kwani anaongea yote haya? Target yake sio King Master, target yake sio Cindy. Ulimi mtamu anauleta because ya huyo Bazu iko hapo. Bazu anaga maneno. Ana target Bazu ili Bazu aone kwamba Lady Jack ana support wakina nani? Wakina Cindy. Aki dunia hii. Majirani fungukeni. Mambo nime funguka.
Beautiful. Hmm? Beautiful. Lakini the mouth. King Master just ufunga tu.
Na huyu Anita ndo anatagetiwa. Mbona mnacheka majirani nini?
Yeah.
Mumenifasi usifungi live sasa, nataka kuondoka.
Mm.
If you be a man,
Oh, I am. I'm a man which anafanyanga mnakuja kwa
God will bless him. Cindy, God will bless him, usijali.
just be a man of God.
Justice for boy child.
I am.
Treat me like a queen. A man.
Yes.
Kwani kila kitu
Tulieni.
Treat me like a queen, baby.
na kutreating
If you want to have a good marriage, do these four, five things for your wife.
Thank you Swadi.
Number one, give your wife money.
Yeah.
Number two, don't forget to give her money.
Number three.
Number three, keep giving her money.
Money. Yeah, true.
Now, out, don't forget where to give her money.
Sasa unarudia rudia rudia.
Number five, if the money finish, go and borrow.
Why is money every single time?
Master, King Master, King Master, let me tell you something about my daughter.
Niliwaambia money money
Wang'isi gimoro kae. Ng'ama kata osiepa manyalo ga loso kata mana e sim kogona sim jok maduoko gi to osega yanyo maonge ok anyal interact ga ng'ato en ga gi simu.
Ahero gigi owada. Ma ahero gine kama. Magi gik mane ga piny kacha.
Awe.
Mimi nimechoka.
Nega gi gik
Apenji Cindy, ela apenji Cindy, ako single kweli ama we ni namba two? Uko sure? Ako single?
huyu
Ah.
si alinipeleka college.
Amepeleka msichana mwingine tena, lakini ameambia madhe usiseme. Just be sure ako single kwa sababu hii sura na hiyo ndevu, hii ndevu saizi ndio market, wasichana wote unaitaka, so be very careful.
Eh, wanafanyanga hivyo. Semanga hivyo. Wameshapeleka wengi, hata niliona watu wa village wanasema huyu ndiye ataishi na yeye.
Lady
So just be careful.
Meaning ameshapeleka watu wengi.
Maa gisuche maberni maa.
Lady J, Lady J,
Tang.
ng'ama sitero dala waonge en mana tero dala because the last time tulikuwa tumeongea hapo kwa platform watu walimwambia niko na bibi nyumbani, so akaenda akaconfirm yeye peke yake. Mi hata sikuuliza dad, mimi sina mama, niko tu na
Ya kwamba kuna bibi no, nodonje Simbani, nodonje odi
no pok agedo.
Ma onge kata ot, na nile center.
opok igedo.
Pok agedo koro kadwa dhi gedo, pok agedo ya.
No. Koro kidwa dhi gedo, lakini bogedo wedeo inakuja polepole, usijali.
So yeah, so yeye ndio sasa alikuwa anauliza father, father akamwambia everything. Hakuna si alikuwa disappointed. He was expecting, father na bogi nitie dhako.
Labda uliongea na fadhe na watu wa home.
Ngoja.
Ah, sidhani aliongea King nani Cindy sidhani aliongea. I think he's a truthful man. King Master is a truthful man.
Yeah. So venye ali expect hizo vitu zenye watu walikuwa wanamwambia hapa online, alipata kama vitu ni different kwa ground, hakuna.
Kelele ya watu. Ineno. An ateri
Ni kelele tu, kierere ya watu.
korwa introduce achamo gweno korgi. Then mano ng'ama kahero Lady J.
Majirani,
Ah, iere.
Naya, sawa sawa.
Iere. Koro iwinjo, koro ibedo abeda patient, King Master. Dak irito.
Yeah.
Dak law ywach. Sawa.
Yeah.
Yes, yeah. So just be patient. Guys, namu encourage King Master alinde tu ndoa. You know, finding the right person is not easy, not easy at all.
we
So kama amepata wake, amlinde tu, asiwe na stress.
na faint. Majirani, nimechoka na faint.
Yeah, asiwe na stress.
An koro adwa yueyo, adwa nindo. Kamano.
Onge tabu. Amor mawuoyo kodi. I wanted to talk to you mpaka nikamtumia Cindy message hata kwa WhatsApp nikamwambia I want to talk to my son-in-law. Yeah, ni venye tu hajasoma but I'm happy nimekuongelesha.
Thank you so much.
Yeah, thank you so much. Thank you for talking to me. Cindy,
Yes.
we mondo koro alor, aheri mtoto. Keep shining.
Bye.
Yani umeglow kuglow, umeglow.
Eh,
Thank you.
Umeglow. All right, mama. Wacha mi nitoke, sawa?
son in law.
Bye.
Okay, you take care, mama. Bye bye. Bye bye.
Ay, ay, ay.
Bye.
Thank you.
Majirani, ngoja nitoke huko,
Mwemeanza kuandika nyoka. Ati ametoka kunichamba.
nimechoka. Son in law, Sani TikTok wewe, hebu ngoja ni faint, nime collapse kidogo. Majirani, niokoeni,
Baby JJ, hi.
muniokoe
Cindy, kwaje mama?
majirani, majirani, nimechoka.
Poa.
Za madays.
Yo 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 yo,
Ni poa dia. We, kwani jina yako inafanana ya mtoi wangu?
nimechoka
Baby J. Mtoto wako anaitwanga nani?
Eh,
JJ.
majirani, mi nimechoka.
JJ.
Son in law, Lady Jacqueline, uko wapi?
Noniso, nitumie maligandili ni kuna mtu anataka nitumie
Najua uko hapa, ngoja nisikilize huyu anasema nini. Simama nishuke. Dunia, simama nishuke. Ah, ah, ah.
Ilala, kesho unaenda soko. LJ ni nyoka.
Haya, Shayaz,
Guys, najua hiyo.
Yes.
ehe, funguka. Eh.
Ai, majirani, mimi nimecheka hata niliasema kitambo niingie nikakosa kuadiwa, lakini kuna ukweli hapa. Wakati mlikuwa mnaongea na nani ukiwa pale kwenye group, wakati mnamuuliza yule jamaa maswali, one thing nilinotice alikuwa mkimuuliza uko na shida, jicho lake anaangalia bibi yake huko kando. Hivyo sasa, hivyo sasa. So it means venye alikuwa anamwangalia hivyo, alikuwa ni kama anakuwa threatened. Alafu huku Mombasa kuna kitu watu tunakiita mzube, yani wakaa kama wazubaa. Huku Mombasa kuna kitu chaitwa yani dededede. Sasa yule hajakuwa dededede, huyo King Master amekuwa dededede. King Master anakuwa dededede.
Dede dede.
Kuna kitu alisema wewe hukumsikia. Alisema yani, alisema poleni poleni, alisema hivi alikuja akiwa pale akamwambia Big Daddy, ukiona nyinyi mnataka kunisaidia nisaidieni niende wapi?
Alisema mhm.
Huko US. Cindy akamuuliza, wewe wataka kwenda US uniache na nani? Akamwambia mimi afadhali hata nikuweke kwa chupa, hakuna mahali utaenda, unaenda uniache na nani?
Haleluya.
Alisema hivyo. Ulikuwa sasa umerudi huku, sasa wewe watufanye si tuarudi huku kwako, utarudi kule. Alimwambia hivyo, uliza comment section.
Yani
Alimwambia Big Daddy, nyinyi mwaniambia mimi nirudi Qatar, si mnisaidie basi niende huko US. Sini akamwambia hakuna mahali utaenda, waenda wapi wewe, wataka kuniacha mimi na nani? Alafu kila saa tu, alafu kuna mahali huyo Big Daddy alikuja akasema kitu akafanya mistake, Wakati mlianza tu pesa ile pesa ilivyotamkwa ile 250,000, Big Daddy akasema, "I'm just giving a suggestion. My suggestion is hii pesa ukipata, since badala ufungue biashara yenye hujui kama itapick within a very short period, it's better you go back to Gulf." We
Nilikuwa hapo. Cindy akamwangalia.
Hapo hapo akamwambia mimi ndo nimeoleka saa hii ndo kwenda tujalala sisi. Akamwambia ndoa yake ni changa, mnataka aende aniache na nani? Kwa hivyo mimi kile ambacho mimi naweza kukwambia kama maoni yangu, tuseme kwa mfano wewe uko na bibi hapo, bibi yako anafaa kuwa anataka wewe uendelee. Hiyo ndo chenye kinafaa kukua. Kwa ufupi, Cindy ataki ule bwana akuwe na chochote kile, she just wants to be the provider, na kila siku atazidi kumkumbusha kuwa hana chochote. She just wants to be the provider, sababu kama angetaka yeye ile tuongee ukweli tukichambua, yani hapa tuongee ukweli majirani, tusidanganyane. Vile Cindy anakaa vile kweli, wanasema Cindy hana pesa. La pili, Cindy kweli yeye venye bwana anasema atumiwe 250,000 akanunua unga za ngano aanze kupika chapati na mifuko mitano kesho. Surely kusema ukweli, ile standard yenye Cindy amejieka vile, atataka bwana aende akanunue chuma, amemwambia kesho aende anunue chuma ya chapati na mifuko mitano ya unga aanze kupika mahamri. To be honest, hapa vitu they are very fishy. Huyo mwanaume kama ni kweli ashakuwa dededede, mwishowe atatoa nyute, ataanza toa mate hivi, ataanza kumwagika, atakuwa kama vile kabeji
Umesema unamaanisha zezeta.
dedede dede. Huku Mombasa kuna kitu yani chaitwa dededede, yani waka kama vile yani kabeji, yani you are not being productive, yani hata hujielewi, sababu yule mwanaume hajielewi, hata umwambie afanye nini hajielewi. Youlizwa are you okay, anabaki yuangalia kamera, yuangalia bibi. Kwa hivyo yeye pale alipo kwa ile nyumba hatakuwa tu okay. Hapo umetuambia kuwa akitoka haendi na ile simu, kwa hivyo hata hana right, anaweza pigia mtu mwingine. Sasa atakuwa vile kabeji, itakuwa yani katika maisha yake tu ina revolve around Cindy, na hata wewe kubali third party akuwe pale, itakuwa tu ina revolve around Cindy. Na katika mila za Kiafrika, sasa tuseme kama vile mimi ni Mkamba, kwetu ukikuja ile siku ya kwanza, mimi nimepeleka mwanaume mwenye hajanitolea mahari achinjiwe kuku, inasemekana yale mabawa vile yameachwa pale kwenye compound yetu, yale mabawa ya kuku yao ya tayari yanaenda na ile relationship.
Ya, yo, na
Amka majirani. Ndio hivyo mila na desturi. Sasa wewe unalala na
Nilikuwa nimefaint.
amka.
Ehe.
I'm telling you the truth.
Ehe.
Waona kama saa hii msichana wa kikwetu, unajua mimi niko age go, msichana wa kikwetu aseme anaenda nyumbani for the first time, ndo ameleta mwanaume wake, akuja aseme this is the first, yani ndo amekuja ile mara
Zoom, si zoom upumbavu unaona, mimi sinaona. Sinaona, mimi naona kila kitu huku. Focus, endelea. Ehe.
aseme sasa amekuja na mtu wake mara ya kwanza. Sasa
Ukiandika zoom na kublock. Ehe.
kama mimi sasa ni mzazi, sasa ibaki kama ni msichana wangu analeta kijana wake, sasa tuseme anakuleta wewe sasa kama hapa kwangu nyumbani, ibaki sasa anakuleta wewe na ni kule kwa boma, si Mombasa sasa kule kwetu nyumbani akulete sasa wewe siku ya kwanza. Mimi sifai kukupikia kuku, ule kuku nikimchinja pale kwa compound, yale manyoya vile, sababu wewe unayatupa tu pale kwa compound, yakienda hivyo ndio yameenda na hiyo
La ilaha illallah. Mungu wangu.
relationship.
Now I know. Maana majirani wote mnamjua King Master, mmemzoea kumuona hivyo.
Sasa hiyo ndio mila. Unaona wanasema very true. Unaona vile wanasema very true. Sasa kama basi alimchinjia kuku na kwa kweli alikuwa anataka amuule msichana, ile kuku ina maana ilikuwa imefanyiwa kama urogi, akakula dawa.
Watu wa Zoom, ngoja ni block. Ngoja ni block huyu mtu. Nimewambia msiniandikie Zoom lakini mnakiele. Si mwende huko. Kwani nyinyi mkienda kwani lazima niwazumie?
Niende
Si ni mwende huko. Cindy anafanya upumbavu, watu wakishamkola au anaanza kulialia.
niendelee.
Endeni huko.
Jirani, focus kwenye manyoya yakipeperuka inakuwaje? Umesema
Si unaona hata nakwambia very true. Sasa hii nikimchinja yule kuku, wajua sasa huwa wamweka kwa maji moto, wamtoa yale manyoya, wewe unaenda tu kumchoma ule kuku umpike. Yale manyoya ukiyatupa pale kwa compound, yameenda na hiyo relationship, na hata hiyo ndoa ukioleka mtakuja kuachana. Sasa kwa kifupi namaanisha hivi, ile kuku kama walipikiwa kuku pale kwa ile boma, ile kuku ilikuwa ni ya madawa, yani kuna vile ilikuwa imefanyiwa wakikula ni kama dawa.
Ulivyosema ndivyo chai ilivyokuja mpaka sufuria waliopikia nimetumia.
Eh. Sasa hiyo kuku haikuwa kuku, that was a spiritual thing they were taking. Sababu siwezi mchinjia kuku siku ya kwanza mpaka amlipie mahari. Hakuna mahari King amepeleka kwa kina Cindy.
Kuna
Eh, sasa ndio hivyo, yule ashalishwa vitu, ndo nakwambia amekuwa dedede, kama vile sisi watu wa Mombasa twasema dedede.
majirani, si mnajua namna King Master alikuwa akipiga kelele hapa kwa mtandao, anaongea vimepotea vyote.
Eh. Sasa mimi nakuuliza hili swali kama mwanaume, wewe saa hii umekuja kwa mwanamke akupiga akwambie toka, utakaa?
Naondoka. Mwanaume siku zote avumili madharau.
Eh. Ukipiga kona hiyo kukumbusha kuwa uko kwake, utakaa?
Kuna mtu amesema nilikuwa huko, kuja hapa pia tupatie udaku. Kuja Felix, kuja funguka.
Eh. Sasa yale makosa saa hii vile tumefuatilizia hii story kutoka kule ambapo walianza kwenda nyumbani, there is something very fishy going on. Watu hata ile either yani kuna mambo yenye yanaendelea kutoka ile the first time walienda kule, watu wameenda kwa bibi, wamerudi tena pale nyumbani, wanakula makuku tu wanakula. Hiyo ni vitu very fishy, na ile damu yenye ilimwagika ya yule kuku mwenye walimchinja na bado alimkula pale, hakuna relationship hapo, hakuna hiyo tu hakuna.
Hapo hapo. Aya, Shaya, asante sana, nimekusikiza kwa umakini na nimeshajua ukweli wa mambo. Na chai ambayo nimetoa kwa inbox ni sawa sawa, tafsiria vizuri. Hii mic FLO, mic kwako moja kwa moja, umetueleza kwamba wewe ulikuwa eneo la tukio, uliona kwa macho yako kilichotendeka. Jisikie uko nyumbani, ukitaka biskuti zipo, maji, chai, chapati, kila kitu utapata. Mic kwako tafadhali, Felo, unmute. Felo, unmute.
Majirani nimewasalimia.
Karibu sana, funguka.
About hiyo kuku ilikulwa, like unaona kwanza King alikataa kukula kuku, akamwambia sifai kukula, unaona, lakini alimforce hadi akakula.
Aha. Na kweli ulikuwepo na Cindy alikuwa anatumia simu yako kuingia live, remember.
Mimi
Funguka sasa.
eh, mimi lakini kidogo tu.
Eh? Funguka. Unatoroka. Ulishatuambia kila kitu, usijali. Ah, majirani, mnakumbuka Cindy alikuwepo ndio, na huyu Cindy alikuwa anatumia simu ya huyu jamaa kuingia live. As long as alikuwa kwa ground na aliona kila ay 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 ay, oh mama yangu we. No wonder limekalishwa asubuhi, limepigwa mateke, alielewi. Unapigwa mpaka majirani wanaamka. Majirani wanahisi ni mtoto wa Cindy anapigwa, kumbe ni yeye ndo anatandikwa. Shayazi, kuna kitu kingine cha kuongezea kabla sijaacha watu wengine? Amba ni yupi? Amba ni yupi? Shayazi, kuna kitu amba komenti hapa. Huyu Shayazi naona hayupo.
Sema hili sijalala. Mimi sina jambo lingine la kusema, ni hilo tu.